Mpango huu wa mafunzo kwa wastaafu watarajiwa wa mfuko hufanyika kila mwaka kwa lengo la kuwaandaa wanachama wetu wanaokaribia kustaafu waweze kutumia pesa zao vyema katika uwekezaji wenye tija ili kumudu maisha mapya ya ustaafu. Tangu kuanzishwa kwake mwezi Agosti mwaka 2018, semina hii kwa wastaafu watarajiwa ni semina ya tatu, hivyo kufanya jumla ya wastaafu watarajiwa na ambao wanatarajiwa kufikiwa baada ya kukamilika kwa semina hii kuwa wastaafu 3340. Mfuko umekuwa na utaratibu wa kutoa elimu kwa wanachama wake wote, ambapo katika mwaka wa fedha 2023/24 jumla ya waajiri 746 kati ya waajiri 981 walifikiwa, na tayari katika mwaka huu wa fedha mwaka 2024/25 jumla ya waajiri 207 kati ya waajiri 878 wanatarajiwa kufikiwa. Mfuko una jukumu la kuandikisha wanachama, kukusanya michango, kuwekeza michango katika maeneo yenye tija na kulipa mafao kwa wanachama. Mfuko unalipa mafao mbalimbali yaliyoainishwa katika sheria kama vile mafao ya uzeeni, mafao ya ulemavu, mafao ya kifo, mafao ya tegemezi, mafao ya kukosa ajira, mafao ya ugonjwa na mafao ya uzazi. Mafao ya uzeeni yanayolipwa kwa wastaafu yakitumika vizuri yanaweza kutoa mchango katika kuendeleza miradi mbalimbali, kutengeneza ajira kwa vijana, kuongeza pato la mstaafu na hatimaye pato la taifa. Mfuko tangu kuanzishwa kwake tayari umelipa jumla ya mafao yenye kiasi cha shilingi trilioni 10.46 kwa wanufaika 310,458. Kwa kiasi hichi kilicholipwa ndani ya miaka 6 ya mfuko kinaonyesha haja ya kuandaa mpango wa mafunzo kwa ajili ya wanachama wake wanaotarajiwa kustaafu ndani ya kipindi cha miaka miwili. Mafunzo haya yanalenga maeneo ya uwekezaji katika viwanda vidogo vidogo na vya kati, uwekezaji katika masoko ya fedha, kilimo, biashara na ujasiriamali kwa ujumla. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wastaafu watarajiwa, kwa mwaka huu wa 2024/25 pekee mfuko unatarajia kuwalipa mafao ya uzeeni wastaafu 11,622 ambapo ni jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 560.79. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama unavyoona katika namba hizi, kiwango hiki ni kikubwa sana kwa wastaafu na walipo. Kwa hiyo na tunatarajia kulipa pensheni ya kila mwezi kiasi cha shilingi bilioni 980.33, karibia trilioni moja kwa wanufaika wanaotarajiwa kufikia 190,000. Kiasi hichi cha mafao ni kikubwa, hivyo kupitia semina hii wastaafu watarajiwa wa PSSSF watajifunza namna ya kupanga maisha yao baada ya kustaafu, ikiwa ni pamoja na fursa za uwekezaji wa mafao yao, ili mafao hayo yaweze kutoa mchango mkubwa katika maendeleo ya uchumi na kuongeza fursa za ajira.
Naamini tutaitumia siku ya leo sio tu kwa maana ya theory, tutaitumia siku ya leo kwa maana ya kupeana pia hali halisi, maana wapo wastaafu waliotutangulia tumeishi nao huko mtaani, tumeona maisha yao, wako waliopatia na wako ambao hawakupatia. Kwa hiyo sisi katika kipindi chetu cha kuishi na kufanya kazi lazima tumeona mengi, lazima tumeyaishi mengi. Na waliostaafu waliotutangulia ni ndugu zetu, ni baba zetu, ni wajomba zetu na kadha wa kadha. Hivyo tutatumia platformu hii kushare na kubadilishana mawazo vizuri, ili kwetu sisi kustaafu kuwe ni baraka na si vinginevyo. Mbeya oye! Lakini la pili, nimeshukuru kwa hoja ya mwisho aliyesema kaimu mkurugenzi kwamba pamoja na mambo mengine wameleta pia wataalamu wa lishe. Haina maana hatuli vizuri, hapana, lakini kukumbushana umuhimu wa lishe bora kuendana na umri tunaoendea ni jambo jema na la muhimu sana kwa kipindi hiki. Tuepuke magonjwa ambayo tunaweza kuyaepuka kwa vyakula. Kwa hiyo mmefanya jambo jema, na Mbeya ina vyakula vingi. Changamoto yetu ni kuvipangilia. Yaani tuna vyakula vingi mpaka tunashindwa kupangilia.
Ndio maana maeneo ni ajabu ukimwambia mtu watoto wa Mbeya wengi wanakwashakoo, atashangaa kwa nini na wakati vyakula vipo vingi. Lakini tatizo sio chakula huko Mbeya, tatizo ni aina gani ya mlo tunaokula. Kwa wale wenzangu wanaolima ndizi, basi mtoto anakula ndizi asubuhi, mchana, jioni. Ni chakula kizuri ndizi, lakini sio mlo kamili. Sasa mmefanya jambo jema, na kwa wastaafu watarajiwa wakipata elimu hii wakachanganya na ile wanayoifahamu, basi tutakuwa na taifa zuri, tutakuwa na wazee wenye busara, tutakuwa na wazee wenye hekima na wazee ambao wanaweza kutuzalishia taifa jingine lenye maadili pamoja na kuwa bora katika kila nyanja.